Karibu Kenya mzima inalaumu serikali ya Ruto. Na Wakenya, hii mswada najua itapita sababu gani? Ruto amenunua wabunge. That is the real thing. Ruto amenunua wabunge. Na Wakenya waje pamoja, waungane, watafute mbinu ya kutoa Ruto uongozini. Kitu iliyoko tu ni kutoa Ruto uongozini, lakini hadi Ruto arekebisha hii nchi ni urongo. Tunataka rais mwingine.
You are watching Van TV Media, your favorite channel.
What's up guys, welcome back to Van TV Media Yano Show KE. Leo tumeweza kufika hapa maeneo ya bunge la wananchi la Likoni. Je, kuweza kuuliza kuye, kuna huu mswada ambao unaweza kupita pale bungeni wa Financial Bill 2024. Tunaenda kuwauliza je, wanaona vipi huu mswada? Je, saa una favor wananchi ama unawakandamiza? Lakini niko na mmoja hapa, tunataka kuuliza maoni yao mmoja baada ya mwingine. Ila kuuliza hisia zake kuhusiana na hiyo Financial Bill 2024. Vipi bro?
Poa poa.
Kwa hii Financial 2024 unaiona vipi? Je, ina favor mwananchi ama imfavor?
Kabla sijaenda hapo, mimi naitwa Hakuna Kulala. Hii financial bill ya 2024 haiwezi faidisha sisi, lakini kuna mheshimiwa mmoja ambaye niliona Moses Kuria, yeye anasema hii financial bill iko sawa. Yeye upande wake anaona iko sawa, lakini Wakenya wamekataa. Wamekataa hii mambo na financial bill. Nimesikia watu wakiongea kule na pale, sio Kenya, sio hapa Mombasa peke yake, hata Mount Kenya kuna mbunge wa UDA damu, yeye mwenyewe amesema kama hii mambo na financial bill hii, yeye hataelewana na Ruto. Sababu gani? Amenunua gari yake. Ya nini gari yake iweke ushuru? Ya kazi gani? Ha? Amenunua gari yake kwa razaka, hajanunua gari yake iweke ushuru. Kwa sasa mimi Mkenya wa kawaida chini. Mimi nimekataa, Wakenya wamekataa hii mambo ya financial bill. Kwa hivyo mbunge yote hata Mishi Mboko hapa na Machele wakienda wapitishe hiyo financial bill, watafute mali ya kwenda 2027.
Haya, tuko na mwenzetu hapo mwingine. Mzee, habari yako?
Habari yangu ni mzuri.
Kuna hii financial bill ambayo kesho inaweza kupitishwa pale bungeni. Kimtazamo wako unaona iko kihisia zako, je, iko sawa ama iko sawa?
Hiyo bili watu wamekataa, Wakenya wote karibu wote wamekataa. Na mimi najua vile najua Ruto, ingawaje kuna spika mmoja hapa alikuwa hata sikumuelewa. Wakati mwingine anakosoa Ruto, wakati mwingine anaunga Ruto mkono. Amesema hapa kwamba Ruto aendelee kuongoza miaka 5. Sasa nikafikiria huyu mbunge yuko wapi? Karibu Kenya mzima inalaumu serikali ya Ruto. Na Wakenya, hii mswada najua itapita sababu gani? Ruto amenunua wabunge. That is the real thing. Ruto amenunua wabunge. Na Wakenya waje pamoja, waungane, watafute mbinu ya kutoa Ruto uongozini. Kitu iliyoko tu ni kutoa Ruto uongozini, lakini hadi Ruto arekebisha hii nchi ni urongo. Makosa ya Ruto ni nyingi, hawezi kurekebisha hii nchi. Tunataka rais mwingine. Na kwa vile Raila amerudi upande huu wa Ruto, hata hatujui sisi wa raia nini, wananchi wa kawaida tutafanya nini. Lakini tutafute tu cha pamoja, hata kama ni maandamano barabarani tuende. Ruto atoke uongozini, Ruto ameharibu nchi. Si kitu ya kubembeleza.
Labda kiwewe Ruto amekufinya wapi?
Mimi Ruto sekta zote tulikuwa na scandal kwa upande wa mbolea. Na CS wake ule ni Linturi ndio alihusika. Ulisikia Ruto akisema kitu? Na sasa ilionekana kwamba tulikuwa na evidence kwamba Linturi alifanya nini? Alileta mbolea fake. Ruto hakuongea hata kitu kimoja. Na Linturi si bado yuko uongozini. Hata ma MCA wake akiwa na scandal gani, Ruto hawezi kumtoa uongozini. Sasa hii serikali itaenda mpaka wapi? Yaani Wakenya wavumilia mpaka miaka 5 Ruto kama anaongoza nchi namna hii. Wakenya mnakubali na hiyo?
Tuko na kijana hapa tuweze kuelezea maoni yake ni gani kuhusiana na Financial Bill 2024. Vipi bro?
Majina yangu ni Lewis Simiyu. Mimi kama kijana naona Ruto ametufinya sana.
Wewe unasifu Ruto, mara unasifu Ruto, mara
Kwa sababu upande mwingine mimi kama mwanafunzi nimekosa kwenda shule. Juu ukienda shule unaitishwa fisi na walisema shule wanafunzi tunaenda bure.
Ruto aende miaka 5.
Hata sisi kama wanafunzi pia tukiacha kwenda shule si kwa uwezo wetu, ni kwa uwezo wa president wetu. Haya.
Labda unaomba Ruto labda kwa ile financial bill, labda wale wabunge ambao wanaweza kupitisha pale bungeni waweze kufanya nini labda?
Mimi ningependa kusema wale wabunge wako bungeni watusaidie kazi sisi wanafunzi. Watusaidie kama school fees pia watulipie shuleni, pia sisi turudi shule. Yeah.
Na kuna hii feeding program ambayo imeweza kutolewa pale katika shule za saizi. Kie inaweza affect wale wanafunzi kusoma ama itakuwa inafaa vipi?
Haita affect wanafunzi kusoma. Yeah.
Asante sana. Tuko na mzee mwingine hapa, karibia karibia kidogo.
Nipe mada kidogo.
Yes. Kuna hii financial bill 2024 ambayo inapelekwa pale katika bunge kesho kupitishwa. Je, kiwewe hiyo financial bill imekufavor ama
Oh, kwa majina naitwa Richard. Kwenye hii financial bill haitufavor hata kidogo mwananchi wa kawaida. In fact itazidi kutuangamiza na itazidi kutuua kabisa. Tukilinganisha ile financial bill ya 2022 2023, hakuna chochote ambacho serikali ya Kenya ilifanyia wana Kenya. Instead wa Kenyans walikuwa wanalipa ushuru wa hali ya juu, lakini in terms of hii ushuru hakuna chochote ambacho tunaweza kusema kwamba the government imefanyia wananchi wa Kenya. One, kwa upande wa agriculture, government ya Ruto imeangusha agriculture kabisa flat to zero. Angalia mambo ya education, imeparalyze mambo ya education kabisa, ambapo kama wewe sio tajiri right now, mtoto wa maskini hawezi kunini hata university because mambo ya university imekuwa ghali sana. Angalia hapo kitambo ilikuwa kitu kama 100,000 mtoto asomee semesters. Sasa hii imefika up to 300,000. Mtoto kuenda kufanya engineer ama doctorate inachukua kitu kama half a million. Na sasa wewe kama mzazi huna hiyo pesa, huyu mtoto wako kweli atasoma? So mambo ya education, Ruto ameregesha Kenya nyuma kabisa. In fact, ukiangalia economy ya Kenya vile wananchi wanasuffer mase, there is nothing they can enjoy about it. Hakuna chochote ambacho iko karibu mkononi mwao. First, kazi hakuna, maindustry zote zimefungwa because ya taxation iko juu. Wawekezaji wengi wameenda nchi za nje, unaona, wanahama na instead wa kuimarisha hii mambo ya industrialization ndio anazidi kunini. Right now Safaricom pia wanalalamika kwamba taxes ikiraisiwa hata huenda watafunga. So wafanyikazi wangapi watanini kwenye hiyo sekta? Angalia agents wa Safaricom especially wakifunga, hao agents hawatakuwa na kazi. So it's a hopeless state ambapo in fact is the high time for Kenyans kuungana regardless of tribal. Waungane wafanye impeachment ama wa recall the president of Kenya awache kazi maze kwa nini. Impeachment I know iwezi kufaulu kwa sababu ananunua wabunge. Even now in this financial bill atanunua wabunge ambao watapitisha vile wanavyotaka. Instead kupitisha, because mbunge ni representative ya wananchi. Instead kusikiza wananchi ambao walimchagua kupeleka kwenye parliament, wanasikia mtu mmoja ambao ni Mheshimiwa Ruto akiwahonga, wanaunga mkono vile anavyotaka, na hiyo ni kudangamiza Kenya sana. So the Kenyans should wake up and resist this dictatorialship ambayo inatendeka katika hii nchi yetu ya Kenya.
Na wabunge ambao sasa hivi wako pale bungeni? Kiwewe labda hiyo kesho ambayo inatarajiwa hiyo siku ya kupitisha ile mswada. Unaweza waambia nini wale ambao watapitisha ile mswada?
In fact, unajua wabunge have become wanadine pamoja na the executive. They should be the oversight ambapo huwa wana oversight the government, but hao wamewekwa kwenye mfukoni. Even if nikiwaambia kwamba wafanye nini, wa reject, they can't because wanahongwa. Unaona, wako kwenye matumbo yao. Unaona, they don't go by the wish of Kenyans. So I know watapitisha regardless the resistance of Kenyans because kwenye hii republic opinion ya wana Kenya almost 75% wana deny financial bill, but because ni watu wenye matumbo watapitisha hivyo hivyo. So I don't have anything to tell them. Tumewachia tu Mungu mazaa tusaidie Kenyans. Haya.
So haya ni baadhi ya maoni, lakini kuna chairman kidogo hapa akaweze.